Kuna kundi kubwa la vijana ni vibenteni, wanapenda kuishi na wamama wenye umri mkubwa, tena hususan wanapenda wamama wenye magari na vitu kama hivi. Unaambiaje hao vijana?
Kwanza wale vijana ni kama ajira, wanatafuta ajira. Hao wakina mama ndo nasema maana akili. Hivi wewe ni umri kama wangu, nikatafute kijana wa miaka 20 najipenda mjukuu. Na hao vijana tafuteni kazi, msipende kulelewa. Utaambiwa kaoshe vyombo. Sisi kwetu tunaambiwaje, ukipenda mwanamke mwenye shamba lake utakuwa kwa haya anasema ngoja kutele vipusi. Yaani wewe ndio utakuwa unatumwa shamba. Shamba sio lako, lakini kwa vile unakaa pale unalelewa, wewe ndio mfanyakazi.
Kwa hiyo na kipi cha kuambia ambacho kidogo ni ushauri pia somo
moja. Na sisi wakina mama usionyeshe dalili, usimpe yani nafasi ule kijana aone dalili kama unampenda. Pili, we kijana msikubali kulelewa, fanya kazi uwe mwanaume. Ukiingia ndani unasema yeye mwanaume kaingia, lakini unaingia ndani unalelewa, huna hata sauti.